Mungu Baba, unipe nguvu ya kuua Suluhu, unipe nguvu ya kuua Museveni, na nikuwe tu na power ya kupaa angani, niue Suluhu. I just want to kill Suluhu and kill Museveni and forget about Uganda and Tanzania. Tunataka tu hiyo Tanzania na Uganda tu join ikuwe Kenya moja. We don't want Uganda and we don't want Tanzania. Mimi wanipee nguvu na uwezo wa kuua Suluhu na Museveni, tuunganishe Uganda na Tanzania ikuwe Kenya. Because they are stupid people. Wanajiapisha katika lodging. Mheshimiwa Suluhu, unaapishwa kwa lodging. Mheshimiwa Samia Suluhu, ai jameni, shame on you. Wanakuapisha kwa lodging. Ulikuwa umeenda kwa lodging na nani ndio ukaapishwa kwa lodging, Mheshimiwa Suluhu? Huo uongozi uko nao Tanzania sio halali, ni wa lodging. Suluhu resign. Tunataka Tanzania ifanye uchaguzi mpya, ipate kiongozi mwenye tajriba wa kuongoza Tanzania kama marehemu Magufuli, hayati Magufuli. Sio wewe mama unafaa pampers, unaenda lodging, unaapishwa kwa lodging ukinyesha. Siku umeapishwa kwa lodging kule Tanzania ulikuwa unanyesha, Mheshimiwa Suluhu. Mwanamke mzima umepita menopause, unanyesha, unafanya nini? Unanyeshanga nini Suluhu? Shame on you. Mungu anipe uwezo nikuue. Mheshimiwa nani anaitwa nani huyu wa Uganda? Museveni. Mheshimiwa Museveni, hata nguvu ya kuzaa huna. Umwambukiza Mheshimiwa Suluhu tabia kujiaibisha, inaitwa nini?
Kujiapisha.
Kujiapisha ndani ya lodging. Wewe ndio umepea huyu mama hii tabia. Watu kukukanda hiyo makende kule Uganda wako jamani. Museveni, who are you? Na hiyo tabia ukiaibisha ukileta hiyo tabia Kenya, nakwambia siku Museveni na Suluhu utakanyaga Kenya, utajua kwamba Wakenya ni wakina nani. Hatuna lodging ya kuapisha marais na wabunge na magavana. Mpaki Tanzania na Uganda mfanyie kule mchezo yenu. Na wewe Mheshimiwa Suluhu, you are not a president kule Tanzania. Wewe ni president wa lodgings. Manake uliapishwa kwa lodging. Hakuna mtu alijua unaapishwa.
Hii time yote
Content ama utatusiwa huko
Leo ni siku ya Jumatano. I'm the acting speaker of this Western Bunge la Wananchi Kakamega chapter, na mimi ndio Prime Minister wa hili bunge. Naitwa Mheshimiwa Evans Orata. Tuko na mada tofauti tofauti siku ya leo ambazo zinakumba mwananchi wa kawaida na mwananchi wa chini.
Nataka kununua hips.
Kabla nikaribishe wenzangu kunena kitu chochote, ningependa kuongea jambo moja kuhusu Mheshimiwa Deputy Governor Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula amechanganyikiwa, ajui yeye ni mwanachama wa chama gani. Mheshimiwa Ayub Savula yeye haeleweki, ajui ako kwa ODM ama ako kwa DAP. Juzi nimemwona kule bwana wanabunge, Mheshimiwa Ayub Savula ni mwana DAP, lakini nimemwona kule katika zile siasa zinapigwa zinafanywa kule Malava, yeye ameenda kuunga Mheshimiwa Ndakwa ambaye ni wa UDA. Mheshimiwa Ayub Savula, mimi nataka kuambia hivi, wewe ni mwana DAP mwenzangu, nataka nikuambie kama nimeogopa Mungu, eleweka. Wewe umejifanya kama kinara wako Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye anatapatapa katika ulingo wa siasa. Wewe ni mwana DAP, umeenda umeshikana na Mheshimiwa Ndakwa wa UDA, umeacha mheshimiwa wako Seth Panyako ambaye anaenda kuchukua kiti cha ubunge katika Malava constituency. Mheshimiwa Ayub Savula, Tulikupenda wakati ulikuwa unatoka kule, wakati ulikuwa ni mbunge wa huko Likuyani, Lugari. Tulikuwa tunakuheshimu sana, tuliona wewe ni mtu ambaye unaweza simamisha Kakamega County, lakini Mheshimiwa Ayub Savula kwa mara ya kwanza umetuangusha kama wana Kakamega. And we are not going to tolerate you, Mheshimiwa Ayub Savula. Wewe wacha kufata upepo wa Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili, Mheshimiwa Fardosa Baraza. Sio kwa sababu wewe ni deputy governor, Fardosa akisema left ni left, hapana. Support Mheshimiwa Seth Panyako kama mbunge wa Malava. Wachana hizi vitu zingine zitaenda kuanguka asubuhi na mapema sana. Na niko na ujumbe kwa Mheshimiwa Farouk Kibet. Yeye ni shemeji yetu. Mheshimiwa Farouk Kibet, shemeji yetu, umetuzoea vibaya na tunakuambia yale malazi umeweka kule Malava, sisi kama wanajienizi wa Kakamega tunakuja kung'oa yale malazi, urudi kule kwa Kasongo Nairobi, uendelee kutuibia pesa za wananchi. Mheshimiwa Farouk Kibet, please, wewe Mheshimiwa William Ruto hakukuchagua ukuje uishi Malava. Wachana na wananchi wa Malava constituency, wachague kiongozi ambao ana tajriba ya kuongoza constituency ya Malava. Niko na maneno mengi ya kunena. Before niendelee, nikaribishe wenzangu pia, na nianze kwa kumkaribisha rais wa bunge hili la wananchi Kakamega Chapter Western Edition. Karibu bwana rais.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi naitwa Shiracko, mimi ndio president wa hili bunge. Na Bwana Spika, jinsi ulivyosema, hata mimi nitaanza kwa kuzungumzia siasa ya Malava.
Niko kwa meeting kidogo tu.
Na mimi nataka niambie watu wa Malava kitu moja. Wakati nazungumza na watu wa Malava, nataka pia nizungumze na Wetangula na nataka pia nizungumze na Mudavadi. Wetangula na Mudavadi, nyinyi ni namba 3 vile mnavyojiita katika hii nchi. Lakini nataka mjue jambo moja. Farouk Kibet kutoka Nandi kukuja na kufanya kampeni yake full time kule Malava, iko na message ambayo wanatumana, na hiyo message nyinyi hamuoni. Iwapo Ndakwa atapita kura Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, Ruto atawadharau. Iwapo Ndakwa ataanguka kura kule Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi bado Ruto atawadharau. Ni kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Ruto ndio president wa hii nchi, na Wetangula na Mudavadi nyinyi ndio mna represent Western kule kwa serikali ya Ruto.
Natembea si.
Sasa hivi elections campaigns zinafanyika kule, lakini mtu ambaye amechukua kipaumbele ni Farouk Kibet ambaye ni PA wa president. Ametoka Uasin Gishu County, amekuja kufanya siasa huku Malava kwa boma yenu. You are not in control of anything. It is Farouk Kibet who is controlling the campaigns of UDA in Malava sub-county. Kama Farouk Kibet atamanage kudeliver kiti ya Malava sub-county, Ruto atawaambia Wetangula na Mudavadi kuwa hata bila effort zenu mimi naweza nikaingia Western na nikapata mjumbe. Na pia iwapo Ndakwa ataanguka kura, Ruto ataambia wakina Wetangula na Mudavadi kuwa mimi mumeshindwa kunipatia kiti cha UDA Malava ambayo ni Kakamega na ni Western kwenu. Kwa hivyo ile test ambayo iko pale Mumias, ambayo iko pale Malava ni test kubwa sana. Na mimi naomba watu wa Kabras, vita viko kule Malava ni kati ya Seth Panyako wa DAP na Farouk Kibet wa UDA. Nimesikia jana Savula akisema kuwa watu wa Malava miaka yote mmekuwa kwa serikali, akihesabu kuanzia kwa wakina Soita Shitanda mpaka kwa Malulu Injendi mpaka sasa anawaambia tena wachague mtu ambaye yuko kwa serikali. Na mimi nataka kuambia watu wa Kabras kuwa katika sub counties zote Kakamega County, zile sub county ambazo ziko nyuma, miongoni mwao ni Malava. Mnajivunia nini kwa serikali hii miaka yote, na hawa wajumbe wenu wote wamekuwa katika serikali na hamna maendeleo? Hiyo ni kumaanisha kuwa kwa serikali sio kukuwa na maendeleo. Mchague kiongozi ambaye ni wa watu wameamua kuwa wanataka, kuliko kuchagua kiongozi ambaye mmewekewa na serikali, ambaye akiambiwa aenda left ataenda left, akiambiwa aenda right ataenda right. Saizi kila mtu akiresign kule ana support Seth Panyako. Nyinyi mnafikiria Khalwale ambaye ni wa UDA na ni chief whip kule Senate ni mjinga kwenda kusupport Seth Panyako ila hali yeye ako kwa UDA? Huwa wanasema chura ikitoka kwa maji na ikuambie mamba ni mgonjwa, inafaa uamini, kwa sababu chura ndiye anaishi kwa maji. Senator Khalwale ni chura, ametoka kule majini kwa UDA, anawaambia kuwa mamba ni mgonjwa. Mbona msimsikilize? Huyu mtu ambaye mnataka kumchagua kama MP huko sawa, amekuwa MCA South Kabras. Mkiangalia kule South Kabras Ward amefanya nini ambacho mnataka sasa mumpatie nafasi ya sasa akusimame akakuwa MP wenu? Watu wa Malava, naomba mchague kiongozi na mchague kiongozi wenu, asikuwe kiongozi ambaye mmewekewa na watu wengine ama mmewekewa na serikali. Nikimaliza hapo, Bwana Spika, nataka niongelee maneno ya Wakenya kukufia kwenye custody ya polisi. Juzi kumekuwa na ripoti kuwa watu 24 wamekufia kwenye sel za askari kwa muda wa miaka miwili. Sorry, watu 17 kwa muda wa miaka miwili, Bwana Spika. Hiyo ni kumaanisha karibu kila mwezi tunapoteza maisha kwenye custody. Na custody venye tunajua ni mahali ambapo mtu anafaa kuwa salama. Na hizi vifo vyote, Bwana Spika, wana brush tu zikipita zikipita zikienda. Ni nani atakuja kutetea haki ya Mkenya iwapo pale mahali ambapo Mkenya anafaa kukuwa safe ndio mahali ambapo anauliwa? Ni lazima polisi wakuwe na uwajibikaji, na IPOA kama haiwezi fanya kazi yake, the same way Mheshimiwa Murkomen alidisband NCIC, naona IPOA pia ni muda, it's high time wafanyiwe marekebisho. Nitakaribisha mwenzangu Bwana Spika, kisha nitaendelea na mada nyingine.
Kuna jambo.
Wanabunge oye.
Oye.
Wanabunge oye.
Oye.
It's a good day today. Today is on Tuesday, the 11th of the 11th month, 2025. Kitu cha kwanza, ningependa kukosoa wanabunge wenzangu, Mheshimiwa Orata and our credible President Bernard Shiracko, and tell them that Kenya is a democratic country. The Right Honorable Raila Amolo Odinga ni RIP, what? The late
Shemeji nani? Father in law.
father-in-law Orata alikufa na alikufa kama ametetea nchi yetu kuwa a democratic country. So, Ayub Savula, our deputy governor, Kakamega County, has the right whatsoever to support whoever he wants for that seat.
Amechanganyikiwa. Savula amechanganyikiwa.
Oparanya is an ODM member na ana support Ndakwa. Why are you not questioning Oparanya?
Ni broad based, ni broad based.
Why are you not questioning Oparanya? You're questioning the deputy governor of this county. He has the right as a person, as a citizen of this country, to support whoever he wants. It is his right. Na hatuwezi gandamiza mtu yoyote, any citizen of this country, to support and implicate any candidate on that person. Ako na right. So tupatie kila mtu chance yake. Malava constituents, I urge you guys to vote for whoever individually you feel can represent you in the county assembly as a Malava constituent. Period. Two, this is a confession ilikuja kwa inbox yangu from a lady friend of mine. She works in a corporate organization. Now, Alienda akaomba ruhusa, cramps ilikuwa imemshika, anaumwa during her menstrual days, you know those days, na akanyimwa ruhusa ya kwenda nyumbani. Is it right? And I'm talking to women representatives in this country. Countries, Zambia is a country in Africa ambayo imepatiana siku during the month, a paid day for a woman who is experiencing, for any woman akikuja kwa ofisi aseme, "Bwana, kesho sitakuja kazini because of this and these reasons."
Kwani period ni ugonjwa?
Wacha niongee. Wacha niongee.
Period ni ugonjwa.
And you're talking, that's a very arrogant, ignorant statement because you do not understand what a woman goes through, what a woman goes through during her periods.
Period is a life cycle.
There are cramps.
Upewe period kwa nini?
Kuna ugonjwa inaitwa endometriosis, whatever.
Acha bwana.
Look at these women who are going through these symptoms of period cramps at this moment. It is not easy. And I'm talking because of I'm a woman, I also experienced that. Now, I condemn such practices from our leaders and from our bosses in organizations.
Mkunywe kienyeji, kienyeji.
Countries like South Korea have a day, a paid day for a woman to go home wakati wa period zake atulie. So, women representatives, and I'm talking to Madam Elsie Muhanda, you should serve as an example. You are a legislator, you are a representative of youth, women and marginalized groups. Badala ya kupatiana ma umbrellas huku nje, go to parliament and talk about such issues because you are a woman and you understand what I'm saying. And I'm talking out of bitterness and out of sadness because I understand what that lady who was refused of what she felt. So, hii ni kitu Bena Shiracko, Shiracko Media, you should take it and it should be a nationwide awareness campaign kutetea wanawake ambao tunafanya kazi at least a day in a month.
Pads.
Tukikuja tukiulizia ruhusa because of certain reasons, nipe hiyo ruhusa.
Kienyeji.
And it should be a bill to be passed. So Elsie Muhanda, instead of campaigning huku nje kukua governor, mambo ambayo tutafanya 2027, enda parliament, ongea mambo ambayo itasaidia mwanamke. Yes.
Okay.
And we have a democratic right to support whoever we want. So Malava constituents, kama mnataka kupigia Ndakwa kura, sawa. Kama ni Seth Panyako, sawa. It is your right to support whoever you want. Yes.
Acha Masai aongee.
Asante. Mimi nataka kushukuru, nataka kuongelelea mambo ya Sifuna na Farouk. Sifuna, deputy wa Barasa, ameongea ukweli juu mimi niliona Savula ameongea ukweli kwa kusema yeye mwenyewe saa hii hatuna upinzani, na hiyo ni ukweli.
Savula.
Na Farouk kitu yenye anafanya huko kutafuta bunge huko Malava ako sahihi. Na kitu yenye mimi nataka niwaambie niseme kuhusu yenye nyie sasa wabunge yenye mnasema ati Sifuna hakuna kitu yenye anafanya,
Savula.
Savula.
Sifuna kitu yenye anafanya huko ako right, juu bunge kitu yenye anatafuta ako right. Kwa hiyo hajakosea, na Sifuna mwenyewe amesema saa hii hatuna upinzani, na kweli hatuna upinzani saa hii, sisi tuko serikali. Farouk afanye vile anataka, atafutie mbunge Ndakwa apate kiti. Na kitu ingine yenye mimi nawaambia tu kweli, na saa hiyo hiyo kitu inaendelea Kenya mzima. Na kitu ingine yenye nafuata, nataka niwaambie hao Wakikuyu wenye wanasema hawatapiga kura.
Mlikuwa mnaita watu wakuja.
Wakikuyu tunawaambia nyie wote na mtusikie, msipige kura. Na mkipiga kura tutawachoma moto. Siku hiyo tutatafuta petroli. Tukiona Mkikuyu yoyote anapiga kura tutawachoma. Hatutaki kura yenu. Ruto tumeshachagua. Hiyo ni namba moja.
2 term.
Sio tu term.
3 term.
3 term, miaka 30 kama hamsikii.
Yani 14 times 8.
Hiyo ndio inaendelea saa hii. Gachagua hatuhesabu ni mpinzani.
Watu wa shares.
Hiyo kitu huyo tunaweza mnyamazisha saa yoyote tukiamua. Sisi ndio tuko na uwezo, tunaweza nyamasisha saa yoyote.
United Opposition of Shares.
Mtu wenye tunatambua lakini kidogo tu ni Kalonzo na huyu Jiji Nomalo.
Niko kwa bunge kidogo tu.
Hao ndio tunatambua kidogo ni wapinzani, lakini sio wapinzani.
Kidogo tu.
Hakuna. Kwa hiyo kitu yenye anasema Huyu Sifuna huyu wa Kakamega ako right kabisa na Safuna.
Ni Savula bro. Ni Savula bro.
Kwa hiyo kitu yenye nawaomba nyie, na napenda pia kushukuru rais wangu Ruto, baba wa taifa wa Kenya.
Safina.
Hey.
Alienda huko Umasaini Kajiado, na mimi nimetoka huko Kajiado. Niko na furaha sana kubwa. Na saa hii hata kuna mbunge mmoja nataka niwaambie na mnisikie.
Alipewa fare.
Kuna mbunge mmoja anaitwa Sieki. Huyo Sieki alikuwa nyuma wa Gachagua. Akamdanganya akamwambia, sasa nipe uongozi nitakuletea Wamasai wote. Juzi Wamasai wamempeleka huko kwa msitu. Wakamwambia amua mbili. Wamtairi ama wamtengeneze tena. Ameamua juzi alikuwa Amboseli akimwambia Ruto niko nyuma yako. Kwa hiyo saa hii hatuna hata mbunge mmoja ako nyuma ya Gachagua. Wamasai wote kutoka Samburu, rais juzi alikuwa Marala, alikuwa huko Samburu. Kwa hiyo kitu yenye nawaomba tu wananchi wa Kenya, mtulie, muache rais afanye kazi na mjue saa hii hatuna upinzani. Na watu wa serikali nye, watu wenye mnasema sijui Faruk ni shemeji, anafanya kazi na ako kwa chama na ako kwa serikali, kwa hiyo ni right.
Na kama ako na bibi Malava, shida iko wapi?
Na kila kitu yenye Faruk anafanya iko sahihi.
Rudia mali lingine. Rudia mali lingine.
Mimi kitu yenye nataka niwaambie, msikie, mpende msipende, hakuna upinzani saa hii.
Wanarudi.
Kwa hiyo mtu yenye ako upinzani heri ajiuzulu mapema. Kwa hiyo sisi tutaongoza na Rais Ruto ataongoza Kenya mpaka ile siku yenye ataamua mwenyewe kupeana kiti. Asante na washukuru sana.
Wanabunge oye.
Oi.
Wanabunge oye.
Oye.
Oi.
Kwanza mimi naitwa Elvis Muhanji. Mimi mambo yangu ni mawili matatu. Ya kwanza, mnasema kwamba hakuna upinzani, si ni kweli? Wewe Masai unasema hakuna upinzani, si ni kweli?
Hakuna upinzani saa hii.
Mimi naomba Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tafadhali musitoe siri. Wache watu dharau, iko sawa. Lakini watafanya nini? Wataona wenyewe kwa matendo. Namba 2, Malava. Mheshimiwa Gachagua, mimi personally nilisikia vibaya venye uliondoa Edgar kwa debe. Ningetaka Edgar akuwe huko kileo, ningetaka Edgar akuwe kwa hiyo debe. Tung'ang'ane na hii watu kabisa, tung'ang'ane na hii watu, tupite katikati yao. Lakini venye mliamua ni Panyako, ni sawa. Hata mimi naunga Mheshimiwa Panyako mkono. Na tunasema Panyako, tunakuomba kiongozi wetu Panyako wa Malava, tafadhali wacha hasira.
Orota acha kuongelea
Wacha kutukana watu. Enda tu kwa utaratibu, mheshimiwa, utapata kiti chako cha ubunge. Namba 3, mimi nataka niulize Mheshimiwa Ruto, juzi umekuwa hapa State House. Wewe unasema hii ni serikali ya mahasla. Mimi mwenyewe nimekuwa hapo State House, mimi personally. Ukaambia askari wako wa traffic mweusi mrefu, mimi namjua Raif Ruto, akuja atufukuze, atuambie sisi ni watu wa kileo, tutoke hapo tuende. Hakuna shida, nimekubali, lakini naomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Akulipe. Si mimi nilikupigia kura na wewe unanifukuza, iko sawa. La nne, naenda kwa Mheshimiwa Musundi. Mheshimiwa Musundi, jikaze, fanya kazi kwa bidii, wacha kutupatianga shilingi 50 kila siku, ushinde kwa jina la Yesu. Kwa sawa.
Niko na jambo moja nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Ruto, nakupenda kama baba wa nchi, lakini mimi nataka nikwambie kitu moja.
Yes, hapo umeongea ukweli.
Kama hautaheshimu Cleophas Malala, Mheshimiwa Ruto, kama hautaheshimu Cleophas Malala, we are not going to allow you to step in hapa Kakamega. Huwezi kosea heshima Cleophas Malala mwenye alikuombea kura hapa Kakamega kote, tukapigwa, hata mimi kidogo nipigwe risasi ya mguu kwa sababu nilikuwa nakuombea wewe kura Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwa sababu ya Malala. Kama unaenda, kama hutaheshimu Cleophas Malala, Mheshimiwa Ruto, stop coming in Kakamega. What are you coming to do in Kakamega?
hajamheshimu aje?
Na unakuja nini?
Wewe.
Kupea madharau Cleophas Malala.
Amefanya nini?
Kama hautaheshimu Cleophas Malala Ruto, baki Sugoi. Tete upuzi hapa. Heshimu Cleophas Malala, tutakuheshimu. Huyu Fernandes Barasa mwenye wewe unatembea na yeye huyu hakukupea kura hata moja hapa Kakamega. Yeye ndio umechukua, unaongea, unatembea naye hapa Kakamega, hata wewe mwenyewe umeshikwa na aibu. Kila mahali unaenda na Barasa wanakukataa. Lakini Mheshimiwa Ruto, I'm sure kama ungekuwa na Cleophas Malala, kila mahali ungekuwa unaenda, ungekuwa unasifiwa.
na kusujudiwa na kuinamiwa Mheshimiwa Ruto na Cleophas Malala. Allow Mheshimiwa Cleophas Malala to be the governor of Kakamega County, and we are not, we are going to support him with the full resources kama youth wa Kakamega County. When you come in Kakamega, Mheshimiwa Ruto, respect Malala. Pana kutuambia ati watu wa Malala waende nyumbani kwa State House. Shame on you. Respect Cleophas Malala. He is the kingpin of Kakamega youth and Kakamega kwa ujumla. Ukikosa kuheshimu Malala, we are not going to allow you, Mheshimiwa President William Samoei Ruto, in Kakamega here. Tunakuheshimu na tunakuenzi, lakini kwa Cleo usijaribu. Jambo lingine leo nimeshtukanishwa, yani kustajabu ya Musa nimeyaona ya Firauni leo, kwamba menstruation period ni ugonjwa. Menstruation period, kwenda kwa mwezi kwa mwanamke ni kitu ya kawaida na haipaswi mwanamke yoyote ya kuomba ruhusa kazini atakona menstruation period.
Wewe si uende menstruation period. Uone kama we si Mungu angekupatia uzae.
That's a life cycle. Kwa nini mwanamke aombe ruhusa kazini atakona menstruation period?
Mbona uzai? Bwana, huyu mwanamume anaongea nini?
Why?
Huyu mwanamume anaongea nini?
Hiyo ni damu inatoka kwa kila mwezi na ni kitu ya
Na asikii
I am talking about cramps.
kawaida. Asikii uchungu. Cramps ni kitu na meza dawa ya cramps inapunguza cramps.
Ausikii uchungu? Excuse me, women in the comment sector, we need to ambush this man and kill him.
Mbona mwanamke anaomba ruhusa akiwa kazini itakuwa naumwa na cramps? Ulisikia wapi?
afunge pampers.
Afunge pampers. Mwanamke vaa always always shilingi 60. Wanaume nunulieni wanawake wenu always wakienda kazini, wavae always kazini, damu ijae kwa always, wanaume wanunue always zingine, sio kutuambia ati nini kwenda kwa mwezi ni ugonjwa. Maybe ni ya kisaikolojia sijui, lakini kwenda kwa mwezi ni kitu ya kawaida, ni kama kutairiwa.
Anataka namba yangu.
Anataka yangu. Mimi nimevaa cape way around.
Ongea bana.
Menstruation period sio ugonjwa bwana. Hiyo ni kitu ya kawaida.
Bwana Spika, toa huyu mtu hapa.
Hiyo ni kitu ya kawaida.
Bwana, toa huyu mtu hapa.
Mwanamke, wanawake wafanyange kazi kila mwezi, wanakwenda kwa mwezi.
Atoa
Huyo ni
Ni damu.
huyu mwanamume hapa.
mjinga, huyo ni mjinga mwenye alisema aliomba ruhusa, ni mjinga.
Ni damu. Hiyo ni damu. Yule mwenye aliomba ruhusa, shame on you.
Ni mjinga kabisa.
Yule mwanamke aliomba ruhusa atananyesha,
Toa huyu mwanamume hapa, Bwana Spika. President, we will fight
Ni mjinga kabisa.
atanaumwa na cramps, kama hakuwa amepata mimba, maybe ni mimba alikuwa amejapata, shauri yake.
here. We will fight here.
Lakini menstruation ni kitu ya normal.
Tutapigana hapa.
Hapana.
President, toa huyu mtu hapa ama tutapelekana mbio.
Ngoja ya mwisho.
Do not talk about something you do not experience, bwana.
Kitu ingine.
A woman is the one who gave birth to you and you do not know what she went.
No. No, I have a woman in my house.
You do not know what she went through.
Menstruation, I know how to handle menstruation for my woman.
Unamnunulia chocolate.
Unaendanga po.
Namnunulia chocolate, biring'anyi, hiyo vitu zinaisha.
Vitu mzuri mzuri.
Do you know the meaning of biringani?
Yeye kama hajanunulia biring'anyi na mwana bwanake, anakuja kuomba kwa kazi atanaumwa na cramps.
What is biringani? What is biringani?
Cramps ni nini ya kuomba kwa nini kwa cramps?
Go and
Afutwe kazi.
Afutwe kazi.
Huyo mwanamke afutwe
nini liua Jambi?
Yule mwanamke
kazi.
Nini liua Jambi?
afutwe kazi, afutwe kazi.
Nini liua Jambi?
Menstruation is a life cycle.
Cancer.
Kansa ya wewe acha kuongea vitu hujui bwana.
Menstruation ni kitu ya kawaida.
Kansa ya nini?
Menstruation ni kitu ya kawaida. Ati mwanamke apewe ruhusa tu atananyesha?
Wacha nikwambie, I am just talking to people who are ignorant.
Hakuna bwana. Sasa sisi, okay, tukimwaga tupewe ruhusa. Sasa twende nyumbani tunamwaga. Tupewe ruhusa.
Yeah, apewe mimba azae ndio ajue uchungu ambayo mwanamke anapitia.
Tukimwaga tupewe ruhusa. Tukimwaga tupewe ruhusa because sisi kama wanaume kitu tunafanya ni kutairiwa na kumwaga.
And women in the comment section, we are
Sasa tukimwaga tupewe ruhusa twende nyumbani. Manake tunamwaga.
huyu tunamfunga.
Tu.
Enda huko.
Nataka niongee jambo moja kwa mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya, Mheshimiwa PK Kalero Salasya, I love you.
Well, why you gay? Why you gay?
I'm not a gay.
Are you gay? You say, I'm wondering what is going on.
That is my mheshimiwa.
Hey.
Ngoja kwanza nani?
Respect.
Mheshimiwa PK Salasya, we love you kama watu wa Mumias East. Hatujawahi pata mbunge kule Mumias East kama Mheshimiwa PK Salasya. Na kama Mungu anasikia maombi yangu,
Eshikapu. Eshikapu toki.
Mungu upe Ruto miaka 25 ya kuwa president hapa Kenya, lakini Mheshimiwa PK Salasya umpe miaka 30 ya kuwa mbunge kule Mumias East.
Eshikapu.
Hatujawahi pata mbunge kama Mheshimiwa PK Salasya.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Mheshimiwa PK Salasya, shule zilikuwa zimeparara, Vitu zilikuwa zimesambaratika, lakini wakati Mheshimiwa PK Salasya amekuja kule Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya umenyorosha kila shule inang'aa.
Eshikapu. Hey.
Nimeona rangi kwa shule zenye sijaiona rangi. Nimeona choo ya digital. Kuna choo za kuflash kwa shule zetu za Mumias East. Mheshimiwa, kwa sababu ya Mheshimiwa PK Salasya. Wao mai kunya kwa choo flash kukiwa primary. Mheshimiwa PK Salasya ameleta choo za kuflash katika constituency yetu. Heko mheshimiwa, sijawahi ona mheshimiwa kama wewe Mheshimiwa PK Salasya. Umepaka shule zetu rangi mheshimiwa, heko kwako. Umeanza kujenga magorofa mheshimiwa, heko kwako. We want a leader like you Mheshimiwa PK Salasya. PK Salasya, wewe ndio mheshimiwa tunataka Mumias East constituency. Utufanyie maendeleo miaka 30. Hatutaki kuja kwa mtu yoyote. Juzi nimeona ukiongea na mheshimiwa, ukiambia Mheshimiwa Hamasi akuheshimu, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Hamasi, heshimu Mheshimiwa PK Salasya. Na ukicheza na PK Salasya umekuza mimi. Ni kama kukuza mlima. PK Salasya.
M-Pesa talking.
Kuna M-Pesa bwana.
Bwana Spika, niruhusu nizungumza na babu yetu Mudavadi. Tumeshukuru wale vijana wetu ambao walikuwa wameshikwa kule Uganda na Yoweri Museveni waliachiliwa wakiwa hai. Uhai wa binadamu ni kitu cha maana na hakuna binadamu ambaye ako na right ya kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Lakini sasa wewe Mudavadi, wewe kama Minister of Foreign Affairs, Uhuru is not a sitting president. Uhuru is not a minister for foreign affairs. Uhuru is not in the broad-based government. Why would Uhuru Kenyatta go negotiate for the release of the two Kenyans abducted in Uganda while you are there seated ukidansi hivi watu unapatia watoto Nyota Fund? Mudavadi, did you even listen to yourself? Juzi unasema umepiga simu Mombasa ama sijui ni wapi Tanzania kuhusu Wakenya ambao wako stranded kule. Maneno ya maisha ni maneno ya kupiga simu, Bwana Mudavadi. You are a total letdown to this country. You are a total letdown to the Mulembe nation. Musalia Mudavadi, kijana wa Hana, umetuangusha na sio mara moja, umetuangusha mara 100. Bado tukiangalia mambo ya kuua watu, siku hizi hapa Kenya kuuliwa imekuwa ni kama jambo la kawaida. Serikali ya William Ruto haitaki lolote kuhusu mambo ya elimu. Serikali ya William Ruto inaua walimu. Serikali ya William Ruto inaua wanafunzi. Serikali ya William Ruto inaua wazazi na stress. Mnaongeza school fees, watoto wasiende shule. Mnaua walimu wasifunze wanafunzi. Na mnaua wanafunzi wenyewe na njaa. Kibaki alichukua maneno ya elimu kukuwa number one priority. Why is our government not prioritizing education? We know that education is the equalizer. Why is it that President William Ruto is so determined to ensure that the coming generation does not get the education that they deserve? Vision 2030 ilikuwa launched 2008. Sasa tuko 2025. Na kila president alikuwa na nafasi yake ya kufanya kuhakikisha kuwa Vision 2030 is achieved. Mwai Kibaki alikuwa na MDGs, Millennial Development Goals. Uhuru Kenyatta akakuwa na the 4-point agenda za kuhakikisha kuwa an achieve the Vision 2030. This is a vision that was supposed to be achieved in 3 phases by 3 presidents. William Samoei Ruto, what are you doing to achieve the Vision 2030?
Tunasikia wewe umeanza kuangalia mambo ya Vision 2050. Wakati walikuwa wanaangalia Vision ya 2030, you are part of that team. Mbona unataka kubadilisha Vision 2030 ikuwe Vision 2050? We are requesting, Mr. President, just like the previous presidents, can you kindly work within your term limit to ensure that we get Vision 2030 by 2030? Bwana President, Gavana wa Samburu amekuambia huyo contractor asipolima hiyo barabara uue yeye. Gavana anakuinstruct aje president uue contractor? Kwani wewe ni muuaji? Umeua wangapi mpaka ukakuwa expert wa kuua? Contractor asipofanya kazi anashikwa apelekwe kotini ama anauliwa. Hii ni nchi gani ambayo mnataka kutuachia sisi? How can a whole governor instruct the president on live coverage that go and kill that governor? How many people have you killed, Mr. William Ruto, for you to be instructed by a governor to kill the contractor? And why are people not taking actions? The authorities, why are you so quiet? Isn't that hate speech? Ama hiyo sio kuthreaten mtu kwa maisha yake, hiyo sio threat kwa maisha ya mtu. We cannot keep on killing people like flies and we get away with it. That is not the government that we want. That is not the government that Raila Amolo Odinga wanted. Kama kuua watu ndo itafanya mpate kura 2027, Mr. William Samoei Ruto, utatuua sisi wote wa Kenya utumalize. Hata Samia Suluhu ameua Watanzania karibu wote, lakini bado hajatosheka, bado hajakalia kile kiti. Na Samia Suluhu hatamaliza miaka 5 katika hicho kiti. If you want to rise on the throne through the sword, hata wewe utatolewa kwa hiyo throne through the sword. Kwa hivyo, East African Community, let us stop the kind of nonsense that is going on. Presidents glorifying killing each other, killing their citizens. Museveni juzi anasema ati wakina alishika wakina Njagi akawaweka kwa fridge. And people are just thinking it's normal. We cannot draw back to the dictatorship yenye tulitoka kitambo. We are calling upon the East African Community, the East African Legislative Assembly. You should discuss matters, political issues in that assembly. Hii assembly huwa mdiscuss nini? We have never even seen anything you discuss. Saizi East Africa inalia. Museveni anatesa Waganda, Suluhu anatesa Watanzania, Ruto anatesa Wakenya. Mnangoja ICC itoke kule ikuje ikatusaidie, and yet we've got our own structures. Why don't we hold these people accountable? Hatuwezi endelea kuua watu wetu usiku na mchana na mnafikiria watu wanasikia vizuri. Mimi nataka nizungumzie mtu anaitwa Cherargei. Unashukuru Mudavadi, I mean, unashukuru Museveni, unaambia Suluhu Mkenya akienda pale amuue, amfinye finye, ikibaki kidogo akuletee umalize. Cherargei, I want to tell you something. Orengo once said that the government eats its own people. Kuna shehe kule Tanzania kabla siku 5 kabla elections aliambia Suluhu kabla elections, funga mitandao zote, funga kila kitu, zima taa, ua watu ambao wako kwa upinzani. Venye tunaongea sasa hivi, huyo shehe alikuwa mmoja kati ya wale watu ambao Mama Suluhu aliua. So when the time comes, even you Cherargei, the same same government you are advocating to continue killing Kenyans, itakuwa wewe wa kwanza. As a lawyer, I'm very sure you are well conversant with the Kenyan history. Tom Mboya alitumika na Jomo Kenyatta kuangamiza Jaramogi Oginga Odinga. Mwishowe Tom Mboya mwisho wake ulifikia wapi?
Assassination.
He was assassinated. Aliuliwa with the same same government ilikuwa inamtumia kupiga wenzake vita. Kwa hivyo hata wewe leo utatumika na serikali ya Ruto, lakini the same same government will consume you. Asante Bwana Speaker.
Mungu Baba, unipe nguvu ya kuua Suluhu, unipe nguvu ya kuua Museveni, na nikuwe tuna power ya kupaa angani, niue Suluhu. I just want to kill Suluhu and kill Museveni and forget about Uganda and Tanzania. Tunataka tu hiyo Tanzania na Uganda tu join ikuwe Kenya moja. We don't want Uganda and we don't want Tanzania. Mimi wanipee nguvu na uwezo wa kuua Suluhu na Museveni, tuunganishe Uganda na Tanzania ikuwe Kenya. Because they are stupid people. Wanajiapisha katika lodging. Mheshimiwa Suluhu, unaapishwa kwa lodging. Mheshimiwa Samia Suluhu, ai jameni, shame on you. Wanakuapisha kwa lodging. Ulikuwa umeenda kwa lodging na nani ndio ukaapishwa kwa lodging, Mheshimiwa Suluhu? Huo uongozi uko nao Tanzania sio halali, ni wa lodging. Suluhu resign. Tunataka Tanzania ifanye uchaguzi mpya, ipate kiongozi mwenye tajriba wa kuongoza Tanzania kama marehemu Magufuli, hayati Magufuli. Sio wewe mama unafaa pampers, unaenda lodging, unaapishwa kwa lodging ukinyesha. Siku umeapishwa kwa lodging kule Tanzania ulikuwa unanyesha, Mheshimiwa Suluhu. Mwanamke mzima umepita menopause, unanyesha, unafanya nini? Unanyeshanga nini Suluhu? Shame on you. Mungu anipe uwezo nikuue. Mheshimiwa nani anaitwa nani huyu wa Uganda? Museveni. Mheshimiwa Museveni, hata nguvu ya kuzaa huna. Umwambukiza Mheshimiwa Suluhu tabia kujiaibisha, inaitwa nini?
Kujiapisha.
Kujiapisha ndani ya lodging. Wewe ndio umepea huyu mama hii tabia. Watu kukukanda hiyo makende kule Uganda wako jameni. Museveni, who are you? Na hiyo tabia ukiaibisha ukileta hiyo tabia Kenya, nakwambia siku Museveni na Suluhu utakanyaga Kenya, utajua kwamba Wakenya ni wakina nani. Hatuna lodging ya kuapisha marais na wabunge na magavana. Mpaki Tanzania na Uganda mfanyie kule mchezo yenu. Na wewe Mheshimiwa Suluhu, you are not a president kule Tanzania. Wewe ni president wa lodgings. Manake uliapishwa kwa lodging. Hakuna mtu alijua unaapishwa.
Hii time yote huja. Eh?
Washore kotendera. Suluhu wamemwapisha kwa lodging. Ama wanipe connection ya Suluhu huyu. Jameni, kama kuna Mkenya yeyote ako na connection ya Suluhu, kama kuna Mtanzania rafiki wa Kenya ako na connection ya Suluhu, anipe Suluhu nifungie kwa hiyo lodging aliapishwa nayo, nimfunze adabu ya wanaume na wanawake, nimfinyange jinsi apendavyo, asiwahi leta mchezo Tanzania. Nikikupata Suluhu wewe, nimekula mikombero, niko na something, nitakufinyanga Suluhu. Suluhu wakinipa nafasi nitakufinyanga Suluhu jinsi upendavyo kule Tanzania. Hutaikuwa president wewe, rais wa Tanzania wewe. Pana kule kwa lodging, unaapishwa kwa lodging. Nikukupa huyu mwanamke nikimpata jameni, sio uongo. Na nikikupata wewe Suluhu, nakwambia utamwaga usquat, and I'm telling you Suluhu, mchezo yako peleka Tanzania. Na wewe you are not a president of Tanzania. Kumbavu. Nipewe Suluhu jameni. Kama uko na namba ya Suluhu, kama unaweza kuwa una uwezo wa kufikia Suluhu na muhitaji hapa Kenya, mimi niko na nini? Mambo yote Suluhu anapenda. Suluhu ako na mke, ako na mume, mwanaume. Suluhu huna mwanaume.
Ako na bwana. Ai.
Ana mume, huyo ni bwana
Hana mume bwana.
ule ni mume, hana bwana, hana bwana.
Suluhu ako na, hana bwana. Ako na mume lakini hana
Yani for
Hana bwana,
bwana.
marriage.
ule ni mume.
Lakini sasa mimi napenda Suluhu apatane na mwanaume. Orata wa Kakamega hapa Kenya.
Sasa Orata nataka Winnie naomba Suluhu.
Mbona anafanya hivyo mambo huko Tanzania? Kwa lodging.
Suluhu. Suluhu natukasirisha.
Suluhu ni nini?
Nikiendelea najua tuko nini?
Tutalia.
Una jambo? Usalimie wananchi, waambie umetoka wapi, hizi siku zingine umekuwa wapi.
Lakini Suluhu sawa.
Ukitaka suluhu tena tukupee. Sawa. Uko suluhu tu. Ukiendeleza nafanya maendeleo.
Ah, bwana.
Wewe ni shikapu inaongea.
Sasa amepaka chora. Eh?
Kwa majina naitwa PHK Matthews. Sisi ni wakazi wa hapa Kakamega na vile tunaelewa, mimi ni katibu wa ODM UDA Kakamega mzima, na leo nimekuja hapa tena, nimekasirika sana kwa sababu nimeona wanabunge wenzangu wanaongea mambo ya Mama Suluhu, na kitu ya kushangaza ambacho kimeshangaza sana ni kwamba unapata wale waangalizi wa kura wa East Africa walisema kura zilikuwa na usawa.
Mbona leo siongee kuhusu baraza? Niko sawa.
Sasa ndio tunashangaa ni dunia gani ambayo tunaishi sasa. Kura ambazo zilifanyika Tanzania, kila mtu aliona, hata mtoto mdogo, hata mwenda wazima anakuambia huyo mama alifanya mambo yenye sio ya haki. Lakini waangalizi wa East Africa wanasimama mbele ya platform, wanatuambia ya kwamba ati kura zilikuwa za haki. Na unapata Wakenya wengine hapa, watu wakubwa, wanasema mama alipita kura kwa haki. Sitaki kuendelea hapo kwa sababu nikiendelea mambo ya Mama Suluhu nitaanza kulia na sitaki nilie saa hii. Wanabunge, mimi nilikuwa nimeenda kule Mumias kuangalia vile mambo yanaendelea, kwa sababu hapa katika bunge tunasema mambo yenye ni ya ukweli. Wakati nilikuwa kule Mumias, ambapo kuna Mumias West, Mumias East, kuna Matungu na kuna Butere. Nimezunguka hizo area zote na nawaambieni ya kwamba kuna mambo ya kuhuzunisha. Kuna mambo ya kuhuzunisha sana. Kule Mumias East tumezunguka na baadhi ya viongozi wengine na wananchi wengine. Sasa tumepata ya kwamba mheshimiwa wetu Salasya ako katika harakati ya wasiwasi, kwa sababu imebaki mwaka mmoja na nusu tuingie katika uchaguzi, na amegundua ya kwamba rekodi ambayo ako nayo ni ya kuweka tiles kwa choo na kurenovate shule ambazo mheshimiwa Washiali ametengeneza.
Si ni ukweli.
Sasa imefika wakati ako na wasiwasi.
Si ni mzuri.
Watu wa Mumias wanamuuliza, utupee miradi yako ambayo ulianzisha.
Mwenda enda choo ya nini imekuwa na tiles.
Kusema ukweli, kufikia sasa mradi ambayo Salasya PK amefanya kule Mumias wake tu binafsi ni kuweka tiles kwa choo. Na sasa
Tiles na flash.
Amejenga gorofa. Amejenga gorofa kwake.
Bwana amejenga ghorofa bwana.
tunauliza, umeunda choo vizuri na umepea watoto hao chakula cha kula
Amejenga gorofa kwake.
Ndio waende choo.
ndio waende choo?
Ndio waende choo.
Kwa sababu kwa shule ambazo tumekuwa, wale watoto wanalalamika, wanasema njaa inawauma na choo zimewekwa tiles.
Njaa.
Sasa Salasya, you are on notice.
Tena choo bila kukula.
Mradi ambao tumeona umefanya mkubwa zaidi ni kujenga ghorofa kubwa kwa hapo kwako. Na tunauliza, kama wewe Salasya ulichukua loan kwa payslip ulituonyesha unapata 10,000,
Loan.
Tu.
2000, si ndio?
Yeah, 2000.
Pesa ya kutengeneza ghorofa ulitoa wapi?
Tiles toa wapi? Yeah.
Na CDF hii mwaka haujapeana basari.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Barabara za MP kule Mumias haujafanyia ukarabati.
Orata ajibu.
Salasya tunakuja kule, tutaitisha kule mkutano mkubwa, tukuje pale CDF, tukubebe, tukurudishe pale Kisumu ndogo.
Tukubebe. Ndio hiyo.
Kazi imekushinda.
Imekushinda.
2027 tuchague kiongozi mwingine.
Arudi nyumbani.
Sina mengi wanabunge, bado naendelea kufanya uchunguzi na nitakuja niwaambie, hasa kule pia Matungu tumekuwa kule, Na ndio shida ingine iko huko.
Bure.
Kuna jamaa anaitwa Oscar Peter na Bulindo.
Na Bulindo.
Huyo ndiyo mbunge bure kabisa wa Kakamega County.
Bure kabisa.
Kwa sababu yeye wakati watu wanafanya kazi na kazi yake ni kupimana na governor.
Yeah. Na ndio hiyo.
Governor akienda huku anaenda huku.
Na kuvuta bangi na kukula kumbe kumbe.
Sasa yeye governor ako na watu wake wa kupigana. Na Bulindo pia amepanga watu wake wa kupigana. Sasa kila matanga kule Matungu ni vita ya governor na Nabulindo.
Tutafanya nini? Ni vita.
Nataka niambie Nabulindo, wewe fanya kazi yako, governor afanye kazi yake.
Ndio hiyo.
Sisi 2027 tutakuwa tunawauliza maswali, ulifanya nini?
Ndio hiyo. Ulifanya nini?
Hautakuwa unatuambia ati ulikuwa unapigana.
Ama unakula kumbe kumbe na kuvuta bangi.
Hiyo ama unakula kumbe kumbe, ama unavuta bangi, ama unavaa suti ukipewa kwa magorofa kule China.
China.
Hiyo sio biashara zetu. Tutakuwa tunaangalia shule, barabara, watoto wamesoma na vitu zingine.
Yeah.
Asanteni na Mungu awabariki.
Yes. Huyu, yes.
Asante.
Orio muno papa.
Hey.
Funga funga mkutano.
Usiongee kwa PK Salasya. Wewe umeenda choo iko na tiles. Umesoma primary, umeenda wachanani na PK Salasya bwana. PK Salasya tuwekee tiles kwa macho watoto wasipate chikas. Sinyende. PK is trying to avoid hizo nyende kwa wanafunzi. PK weka tiles kwa macho. Hakuna mbunge yote katika Mumias Mashariki ambaye tiles kwa choo. Mheshimiwa PK Salasya, you are correct. Vile nimesema awali, Mungu anisaidie na Mungu asaidie nini Mumias Mashariki, Mumias East jameni. Mheshimiwa PK Salasya, miaka 30 ni yako. Hatuoni mtu yoyote. Mheshimiwa PK Salasya, romuno papa. Nyasaye akulinde. Mare papa.
Sasa. Ore.
Tunakuwa hapa kutoka nini kuanzia Tuesday, Thursday na Saturday kuanzia saa 10.
Na wanawake kindly, I am urging female aspirants, female what?
Munyeshe.
Wafanye nini?
Enthusiasts who want to empower, who want to be empowered in this county.
Wanyeshe.
Kindly kujeni kwa bunge siku ya Tuesday, Thursday na Saturday. Mchangie maono kwa sababu haiwezi kuwa ni mimi peke yangu niko hapa na mabulldozers. Na tuko wanawake wengi hapo wako na maono na how to develop this country forward.
Kabisa.
Kindly, you are welcomed on Tuesday, Thursday and Saturday. Yes.
Bora ukuje kama wanyeshi. Asanteni.
Wako na cramps.